Refresh.
Anaitwa Sishkiki, the one and only. Wow. Mimi naomba nikupe leo a new AKA ambayo nadhani watu wengine pia wamekupa. Can I call you Sishkiki Nicki Minaj? Ama unasemaje? Mm?
Wewe tu.
Sogeza mic kidogo hapa, okay? Uko poa lakini?
Niko poa.
Ah, nimefurahi kukuona.
Nafurahi pia.
Na moja kati ya kitu ambacho nilitamani kuona ni the new look, kwa sababu mimi sijakutana na wewe hii hivi directly live.
Okay.
Nimekuwa nikiona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini nilitamani nione the new look. By the way, you look so beautiful.
Thank you.
Wow. Nikupongeze pia, nimeona una platform yako ya YouTube sasa hivi, which is very good thing.
Yes.
Nimependa mimi.
Yes.
Natamani kujua zaidi kuhusiana na platform yako. Kwa nini umeamua kufungua YouTube yako? Umeona kuna fursa gani huko? Kuna vitu gani ambavyo watu ambao wanamkubali Sishkiki watavipata kwenye platform zake?
First of all, kulikuwa kuna maswali mengi sana watu kutaka kunifahamu mimi maisha yangu jinsi ninavyoishi, kwa sababu mimi pia sio mtu ambaye najichanganya sana na watu. Najua hata ambao najichanganya nao on a low key. So people, they don't really know me. Yeah. So kila mtu alikuwa anataka kunifahamu zaidi, kunijua maisha yangu, where do I get the money to afford my lifestyle?
Okay.
Where do I get the products to afford my beautiful skin?
Yeah.
Where do I get the clothes that I wear? Akili yangu inatokana na vitu gani ninavyovisoma na nini. Kwa hiyo nikasema why not give them an insight waweze kufahamu maisha yangu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo by the way, subscribe on my YouTube channel @Sishkiki.
Yeah. Okay.
Thank you so much.
Kwa maanake kule nikija nitajifunza vitu vingi sana kuhusiana na Sishkiki.
Yes. Nitakuwa tu na showcase maisha yangu kuanzia ninavyoamka.
Oh.
Yani it's unscripted. Sio kwamba itakuwa kama ni nasoma script au ni lifestyle kama ka reality show.
Okay. Tuseme itakuwa kama reality show fulani.
Yes.
Okay.
Kuanzia ninavyoamka, chakula nachokula. Yes.
Wow.
Maisha nayoishi na napiga vipi kazi, napiga vipi gym, kukua na mwili kama wangu. Yes.
Wow, hicho ni kitu kizuri. Nini kilikusukuma ukahisi kwamba okay, sasa hii ni time sahihi ya watu kuweza kuyajua maisha yangu, the way ambavyo naishi na kuwafanya wawe inspired na mimi?
Pressure ilizidi.
Okay.
Pressure, there was too much pressure of my fans wanting to know me more. Kwa hiyo there was too much pressure, nikasema why not?
Okay.
Kwa sababu mimi nawapenda sana mashabiki zangu. So yes.
Okay. Nakumbuka last time tulipata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya kitu ambacho mimi nilikwambia, mimi natamani kikweli kumuona Sishkiki. Nadhani pia inaweza ikawa ni safari, kwa sababu kama tumeanza na hii reality show yako ambayo inapatikana kwenye YouTube channel yako, pengine labda huku tunakoelekea mbele unaweza ukaingia.
Yes.
Nilitamani sana kukuona mimi kwenye hizi tamthilia kubwa kubwa ambazo zinaendelea, na nilikwambia hicho kitu. I don't know, sijui umekichukuliaje na umefikiria nini?
Yes, nakumbuka uliniambia kwamba unatamani kweli kuona nikiigiza na nini. Lakini ni kitu ambacho nakifanyia kazi. Yes.
Okay.
Unajua everything uweze tu kufanya out of passion. Inabidi uangalie pia maslahi, right? Kwa hiyo pengine labda nitakapoona kwamba kuna offer imetokea ambayo inaweza ikanipa mimi maslahi ya kutosha, then I will do that.
Okay.
Lakini kila kitu mimi Mchaga kama wewe.
Okay.
Hapa tume
Na sifa yetu ni kutafuta hela.
mawe, mchele, kabisa.
Ah, muhimu kabisa.
Yes.
Okay. Tugusie hapa kidogo ambako umesema kuhusiana na maisha yako ambayo utakuwa unaonyesha kwenye YouTube channel yako kuanzia asubuhi unavyoamka the whole day, yani ratiba yako ya siku nzima. Na moja kati ya vitu pia ambavyo umevigusia ni namna ambavyo unaweza kutunza mwili wako na kuufanya mwili wako ukawa katika muonekano mzuri. How do you treat your body, tukianza especially kwenye swala zima la ngozi, kwa sababu na kuona hapa Sishkiki, na before tujaanza interview nimekuambia kabisa nini, unajua kuna mtu mwingine mfano Sishkiki hawezi kuwa huru kukaa kama hivi, pengine labda kuvaa short pants na nini na vitu vingine kama, kwa sababu anaamini nikitoa hapa ngozi yangu itakuwa ni balaa ya ndizi mzuzu tena, umeelewa? Lakini wewe ni mtu ambaye una ngozi nzuri, you see, yeah, hakuna sijui mabaka mabaka, no. How do you treat your skin? Na unatumia pengine labda gharama gani kuhakikisha kwamba okay, my skin is good?
Sasa nikimwaga madini yote hapa
Kidogo tu iwe kama inspiration kwa watu ambao wanatamani pia nao kuwa na muonekano mzuri kama wao.
mimi natumia gharama kubwa sana, kubwa sana kwenye ngozi yangu, gharama kubwa sana. Lakini cha msingi most of the time natumia Razor.
Okay.
Mimi my treatment is not just with products, kwamba sijui ni vitu vya kupaka na nini, lakini nakuwaga kwa kweli na go extra mile.
Okay.
So I use razors, yeah.
Ndio nini hiyo kwa Kiswahili ili watu wengine wajue?
Kwa Kiswahili sijui nini, lakini kama mionzi. Yeah, kind of.
Mionzi.
Lakini very, yeah, hazina madhara.
Hazina madhara.
Sio kwamba mionzi labda, unajua mtu ukisema mionzi, watu wanatumia mionzi kutibu cancer, kutibu magonjwa, something strong, but no, no, it's not.
Yes.
Ni kitu very mild. Mionzi yangu natumia ni mild na ni healthy.
Okay. Ah.
Yes.
Kwa hiyo mionzi ndio inafanya ngozi yako inakuwa vizuri.
Kwa sababu hata wazungu wanafanyaga suntanning kwenye jua, ni mionzi ili kutan skin, right?
Okay.
So pia kuna mionzi ya kufanya skin iwe lighter na iwe yes.
Okay. Na gharama yake inakuwaje hiyo?
Yes.
Na pengine labda inapatikana wapi kwa mtu ambaye
Ni gharama sana. Of course nafanyaga nikisafiri.
wapi nchini? Inspiration Sishikiki, watu watamani kujua.
No, no, no. Please join my YouTube and subscribe. Mtapata kila kitu.
Huko ndo tutajua namna ambavyo mionzi na wapi inapatikana na gharama yake.
Yes. Kabisa.
Ni chini ya milioni?
What?
Like how pengine labda usitaje exact amount, lakini unaweza kusema labda sio chini ya kiasi kadhaa.
Yani ni gharama. Niseme tu ni gharama. Yeah. Full details on my YouTube channel.
Gharama sana. Hiyo YouTube channel, okay. Sawa. Of course tuje sasa tuzungumzie pia muonekano wako ambao Sishikiki umefanya uwe u break the internet. Hapa katikati internet ilichukuliwa na Sishikiki, yani kila ukiscroll huyu anaongea lake, huyu anaongea lake, internet ikawa ni ya kwako.
Kelele mbili kwa mnyoo.
Minyoo yake. Bwana, ya hatari sana mpaka Baba Levo. Kweli kweli hili jambo lilikuwa ni zito sana. Tumebadilisha muonekano. Naona sasa hivi pua yako Sishikiki imebadilika hapa, yani sura yako hapa kuna muonekano umebadilika kwa asilimia kubwa sana. Why? Kwa nini? Ulifikiria nini? Kuna
To be honest, kuhusu hizo tetesi za kwamba sijui surgery na kwamba nimefanya upasuaji au labda nimechoma sindano za fillers, hizo naomba nijibu kwa sababu nina full documentary coming up on my YouTube channel. Kwa hiyo the exclusive about that detail mtapata kwenye YouTube channel yangu, whether nimefanya fillers, whether nimefanya upasuaji au labda tu nimevimba sura kutokana na allergy, whatever.
Sishikiki.
Lakini that
Si tunatamani tupate tu kidogo, just tumege, unajua tutawanyima watu tamu.
hapana.
Kwa nini? Watu leo wamekuona kupitia Refresh Wasafi TV and aujibu hayo maswali.
Yes.
Kiukweli watu watajisikia vibaya, lakini watu watatamani kufahamu hata kwa yaani kwa kidogo tu, tumegea kidogo, mengine tutaenda kusubscribe kwenye YouTube channel.
Yes. Hapana, hapana, hapana. Wakitaka kufahamu wa subscribe. And by the way, the documentary is going to come up in 2 weeks. Kwa hiyo itakuwa ni exclusive. Najua watu wana maswali mengi sana, lakini nita explain kila kitu kwenye YouTube channel yangu. Subscribe at Sishikiki.
Okay, watu wamechukulia ni negative way kwa kiasi kikubwa sana. Kwako unachukuliaje?
Yeah.
Nimeona watu wengi wamezungumza. Miriam Demba ameshusha maparagraph na maparagraph. Dada yetu yule, mdogo wangu ulichokifanya umekosea, unamkosoa Mungu, kwani wewe ulikuwa mbaya na nini na vitu kama hivyo.
Unajua mimi sio mtu wa kujudge sana mawazo ya watu. So siwezi kusema kwa nini watu wamechukulia ni vibaya, lakini kila mtu ana malezi yake, kila mtu ana matakwa yake, kila mtu ana interest zake. Ndio maana umevaa t-shirt nyeusi, mimi nimevaa nguo ya grey.
Yes, sure.
So kila mtu ana preference zake. So pengine yeye hakuona kwamba ni kitu kizuri mimi kubadilika, although I'm not clarifying to anyone kwamba labda nimefanya upasuaji au nimechoma sindano.
Tunakuona lakini hata pua, si unaona pua sasa hivi ilivyo?
Hapana,
Pua fulani ya kizungu, unajua?
mimi sifahamu, mi sijui. Lakini so kuhusu negative comments siwezi kujudge, lakini mimi napenda nilivyo. That's all I can say. Alafu pia mimi maneno ya watu wengi waga hayaniumizi sana, waga sijali. Mimi ni mtu ambaye nachukulia kile kitu kama utani. Mimi nacheka sana.
Nakuona, wewe mtu furaha.
Mimi nacheka sana. Yaani mimi nafurahi sana muda wote. Kwa hata mtu anaweza akanisema kitu kibaya nikacheka sana. So I don't really care watu wanavyoniambia maneno yao. Yeah, mimi waga sijali. Waga tena nachukulia kama utani tu.
Okay, watu wako wa karibu, like family na watu wengine hawakuchukulia in a bad way, like mbona huyu Sishikiki hatukumlea katika namna hii?
Ile sura ambayo Mungu amempa, yeye anaona haifai. Watu wa karibu.
Sasa wewe unajuaje kwamba hii sura ambayo ninayo sasa hivi ni kwamba nimeifanya mwenyewe? Labda nilipata allergy nikabadilika badilika, eh?
Jamani, kuna allergy ya kumfanya mtu awe na, kuna allergy ya kumfanya mtu awe na pua kama hiyo jamani, pua fulani ya mchongo.
Ikafanya pua inyanyuke kidogo.
Kama kuna hiyo allergy basi na mimi naitaka hiyo allergy nipate.
Kuna allergies zinatokea, macho yanakuwa madogo.
Ah, allergy gani?
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Ha, unaweza ukavimba uso, macho yanakuwa madogo, of course. Kuna different allergies. Kwa hiyo mimi kuhusu familia yangu wanavyonichukulia, niseme tu ingekuwa inanichukulia vibaya, watu wangeshaona, wangeshajua, lakini na mahusiano mazuri sana na familia yangu.
okay, mpenzi pia naye inasemekana amekusupport kwenye hicho ambacho umekifanya.
Yeah. Mpenzi gani?
Sijui baby yule kwa nini.
No, no comment. No comment.
Okay. Baba Levo unamzungumziaje baada ya mambo ya minyoo, like huyu Sishikiki sasa hivi amekuwa anaonekana kama minyoo. Sura yake kama minyoo kwako.
Baba Eva afu mwanangu sana. Kwa hiyo tunaongea DM, so yeah, niliona kabisa nadhani hamaanishi. Kwa hiyo afu yule ni mtu wa utani sana. Kwa hiyo nikaona tu nikachukulia poa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Imekosti kiasi gani kuwa na huo muonekano ambao uko nao sasa hivi?
Muonekano gani?
Huo muonekano mpya umekosti kiasi gani?
No comments, no comments, no comments. Mtajua YouTube. Kwa sababu sijasema kwamba nimegharamikia muonekano. Sijaongea popote. Yeah.
Haina madhara
Kufanya nini?
kuwa na muonekano kama huu, kwa sababu kuna watu wengine nimeona kwenye comments wanasema, oh, baadaye mtakapokuja kuugua kansa ndo mtajua.
Ningekuwa nimefanya kitu ambacho kina madhara nisingekuwepo hapa. Ningekuwa napumulia ICU, right? Sasa hivi ningekuwa ICU, tusingekuwa tunaongea hapa. Wewe unaniona mimi naumwa?
Kweli uko vizuri kabisa, very strong.
Ngoja kwanza. Wewe unaniona mimi naweza nikatetereka muda wote kiafya? Unavyoniona?
Kwenye swala la kutetereka muda wote kiafya, mimi siwezi kulipa guarantee, ni Mungu.
Ni swala la Mungu, lakini inaonekana kwamba nimedorora kiafya kwa namna yoyote.
Haujadorora, umenenepa sasa hivi yani, mashallah kabisa.
Sasa mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Kwa hiyo haina madhara kwako.
No comment. Subscribe to my YouTube channel.
Ila anachotufanyia Sishikiki leo kidogo bwana, huyo watu watamani kujua hivi vitu Sishikiki kidogo.
Hapana,
Kuna wengine wamekuwa inspired, kuna wengine wamependa, wanatamani I mean wamependa hicho ambacho umekifanya.
Hapana.
Anatamani kuwa na muonekano kama wako.
No comment, no comment.
Anatamani yani kuwa kama wewe the way ambavyo umeweza kufanya.
Basi inabidi sasa wa subscribe kwenye YouTube channel ili waweze kuona mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni nafanya nini, then waweze kupata mwonekano, ngozi, pua, macho, mikono, miguu kama yangu.
Okay. Kuna namna una treat muonekano wako mpya, like kuna pengine maelekezo like every month unatakiwa ufanye hichi, treat ngozi yako au I mean mwili, sura yako mpya.
Mimi labda tu niseme kitu, mimi kila siku napanda dau.
Unapanda dau?
Mimi kila siku napanda, kila siku ninavyoamka kwa ajili ya gharama zangu zinavyozidi kuwa kubwa, kwa mimi kila siku napanda dau. So unavyoniambia kwamba sasa hivi kuna namna ambayo unaingia gharama zaidi, of course. Siwezi kusema ni kwa sababu gani, lakini sasa hivi nimekuwa very very hard to get. Kama wewe umenifuata hapa, mimi kutoka kwangu kwenda sehemu, it's a process for right now. Siwezi tu kutimba kila sehemu yoyote, kwa sababu pia mazingira yoyote yanaweza yasinikubali. Kuna mazingira ambayo yatanikubali na kuna mazingira ambayo yanaweza yakanisababishia matatizo. Kwa hiyo mimi nimekuwa
Okay. Kwa maana hiyo kutokana na hali ya muonekano wako mpya kuna
yes, of course. Sio kutokana na hali, yani mimi nakuwa mtu wa tofauti every day. Siwezi kusema tu it's because of my new look or anything, yeah. Lakini
hapo uliposema umepanda dau sijakuelewa. Like kwa yani ili uwepo somewhere maanake ni gharama zaidi ama ni sijakuelewa vizuri.
yani mimi kwa sasa hivi, labda tu niseme kwa kifupi, mimi hapa kwa sasa hivi hata ningependa kuwepo sehemu, inabidi hiyo sehemu iweze kukidhi qualities fulani ili mimi kuweza kuwa accommodated.
Kuwepo hapo. Okay.
Kwa sababu siwezi tu kuwepo kutamani kwenda beach leo nikaenda beach yoyote, kwa sababu mwili wangu hauwezi ku accommodate mazingira yoyote.
Okay.
Yes.
Kuna mazingira fulani fulani.
Kuna mazingira yanakubali, kuna mazingira yanakataa. Yes.
Mfano kama okay, beach. Inatakiwa iwe beach aina gani ili iendane na mazingira ya Sishikiki na mwili wake?
Hapana, hali ya hewa tu iwe nzuri. Siwezi kukaa sehemu ambayo iko polluted.
Polluted, watu wengi.
Siwezi kukaa sehemu yenye moshi, siwezi kukaa, of course.
Okay. Ah. Kwa hiyo kuna maeneo yako, hotels, five-star hotels, vitu
Siwezi kukaa sehemu ambayo, yes. Siwezi kukaa sehemu ambayo kutakuwa kuna hali ya hewa ambayo imechafuka. Sitaweza kuhandle yeah.
imechafuka.
Kwa hiyo hata uwepo wangu, hata watu wangu wa karibu wanajua kwamba hata kwenye party party na nini na mialiko
Okay. Sasa ndo hapo nilikuwa nakuja kwa sababu party mara nyingi tunaamini ni sehemu ambapo iko na population ya watu.
inabidi
Sasa itakuwaje Sishikiki tena jamani?
yeah. Nili
Mapati ya Wasafi tutamuona kweli jamani? Sasa hivi kweli?
Sidhani kama itakuwa ni kitu ambacho nitakuwa nakifanya kwa sababu kusema ukweli, by the way, nilikuja kwenye iftar ya Wasafi, right?
Yeah, ulikuwepo, yes.
Yeah, lakini unajua unavyokuwa kwenye mazingira, kwenye situation fulani hujatoka siku nyingi. So unakuwa unatamani u interact, utoke na nini, lakini at the end of the day it might cause trouble to you. Kwa hiyo kusema za ukweli, nilipatwa shida kidogo kwa sababu siwezi kukaa sehemu ambayo iko too much populated.
Ah, ulipata shida baada ya kuja kwenye iftari ile baada ya kuja.
Siwezi kukaa sehemu ambayo iko populated sana. Huo ndio ukweli. Yeah. So hata
Ni changamoto ya kiafya
sio changamoto ya kiafya.
Sishikiki au ndo ngozi nani?
Subscribe my YouTube channel.
The surgery that you have done.
Hapana, ni thamani tu, ni thamani tu. Unajua nikwambie kitu Mchaga.
Ndio. Tell me, tell me, tell me.
Kizuri kinafichwa.
Okay, kinafichwa.
Kizuri kinafichwa. Huwezi ukaniambia sasa hivi almasi hapa, kuna mtu amevaa almasi hapa.
No one.
Inapatikana kirahisi rahisi hapa.
Haiwezi kupatikana kirahisi rahisi.
Yaani siku zote unapozidi kuelevate kwenye maisha, whether ulikuwaga una mapele mapele, sasa hivi uko soft, kuna mazingira fulani utayakwepa.
Sure.
Kama ulikuwa una ngozi mbaya, sasa hivi huwezi kuwa una ngozi nzuri, huwezi ukawa unashinda shinda juani. Kuna mazingira fulani utayakwepa.
Kabisa.
So the more you elevate, the more utakuwa huwezi kucope na mazingira fulani.
Okay.
Kwa level yangu sasa hivi mimi ya uzuri niliofikia, siwezi tu kuwepo sehemu yoyote. Kwa kuna mazingira ambayo yatanikubali na kuna mazingira ambayo hayawezi kunimudu anymore.
Kubali. Okay. Na hiyo pia ni inaendana sambamba na kutengeneza na kulinda pia brand yako na kutengeneza brand yako. Yes, Sishikiki pia.
Kulinda brand, lakini pia yani ni kiafya pia inakataa tu kwa sababu nimepanda dau.
Nakubali.
Yeah.
Yes. By the way, Sishikiki mimi I like your nose.
Thank you.
It's so nice. It looks so nice.
Good, eh?
Good, very good.
Thank you. Thank you. I know that.
Okay.
I like it too.
Kwa nini umechagua kuwa na muonekano huo? Kwa sababu I know that pua ni pua fulani hivi za kizungu. Why that type of pua?
Mbona mimi nilikuwa na pua ya kizungu toka zamani. Nilikuwa naitwa tena, by the way, nilikuwa naitwa aka Mwarabu Koko.
Ah,
Kwa sababu nilikuwa na pua, sijai kuwa na pua ya Kiafrika sana.
okay.
Nilikuwa na Mchaga tunanijua.
I mean, I know you, my dear sister.
Sasa pua yangu mimi nishaikuwa na pua ya Kiafrika.
Lakini sasa hii ya sasa hivi of course kidogo ilikuwa kidogo kind ya kizungu, lakini ya sasa hivi kama imezidi kidogo, yani imekuwa sasa ile kimamtoni zaidi, si umeelewa, ki New York zaidi yani do you see?
Ah, imefanyaje? Imefanyaje?
Imekuwa ndefu kidogo, mchongoko kuwa mchongoko.
No comment.
Kwa nini umeamua kuwa na hiyo muonekano ya pua? Lakini pia natamani kujua kidogo na nawezaje kutumia gharama kiasi gani kuweza kuwa na pua kama hiyo. I wish to have a pua like that.
Yaani nikwambie kitu, ukishaona kitu cha tofauti ujue ni gharama.
Okay.
Yeah, siwezi kusema eti sijui ni gharama, sijui ni no. But kama hapa wote hamna hicho kitu, mjiulize.
Millions of money?
Billions maybe.
Billions of money.
Kuna Mtanzania ana pua kama yangu sasa hivi?
Hakuna, sidhani.
So kuna matajiri ngapi Tanzania?
No one. Matajiri ni wengi tu.
Kuna mmoja hata mmoja ambaye ana pua yangu?
No one. Sorry.
Okay. Kuna mwanamke ambaye ana pua kama yangu?
Hakuna mwanamke mwenye pua kama yako, Sishikiki. You are the only one.
Okay, basi. Basi, I think you have the answer.
Billions of money, not millions of money.
No comment. It's a lot.
Okay. Nikupongeze pia, nimeona una pete. Wow, nice.
Ah, hii ni ya urembo tu.
Ah, okay.
No, yeah.
Sio kwamba maybe You are married, kwa sababu mambo yenu sasa hivi nyinyi kwa kuolewa kimya kimya.
Hapana, no, siko married. Siko married na siko engaged.
Ain't you single?
Hmm?
Ah, uko single pia.
Actually niko single.
Kwa nini msichana mzuri kama wewe unakuwa single?
Ah, sasa hivi nimeamua kufocus.
Na muonekano uliokuwa nao sasa hivi kweli uwe single?
No, actually niko single for real. Nimeamua tu kufocus na kazi na production na yes, focusing on me na biashara zangu.
Ilikuwa inakuathiri kwani kwenye biashara zako kuwa kwenye mahusiano?
Unajua mahusiano yanachanganya sana, eh? Yeah. Kuna muda mwenzako anakuvuruga, unashindwa kupiga mahesabu vizuri, kufuatilia mauzo.
Na hongera pia, nimeona pale chini una mpira mmoja huo.
Hata
Hatari mama.
Asante.
Ah, ya. Alafu plate number fulani hivi wasishikiki.
Asante.
Umebadilisha kutoka kwenye Range kuja pale kwenye Discovery lenye model kabisa. How much is that car?
Mchago napenda namba.
Of course, muhimu. Unajua vitu vingine ni inspiration, eh? Unadhani mimi sitamani kumiliki gari kama ile? Na I wish. Kwa hiyo unaponiambia nakuwa inspired, like nifanye kitu gani ili niweze kufikia maybe level za Sishkiki. Hata sipofikia, kwa sababu mimi na hatuwezi kushindana, wewe mtoto wa kike unajua. Pengine nisifikie level zako, but at least. Yeah. Kwa hiyo how much is that car?
Siwezi kufahamu kwa sababu
Umenunuliwa.
nimepewa kama zawadi.
Wow.
Yes.
Na
So siwezi kufahamu bei.
umeona sasa amekuja patamu. Yuko single lakini amepewa kama zawadi. Anakwambia yuko single lakini amepewa Discover kama zawadi.
No. Sasa kama nilipewa na aliyekuwa mpenzi wangu.
Ah, okay, wa muda. Kwa maana yake sasa hivi ni ex.
Ah, hapana. Sasa wewe jua tu hivyo. Yeah.
Ulipewa na lakini zawadi na mpenzi wako.
Pia mimi sipendagi sana kuongelea mahusiano yangu kwa sababu mahusiano yangu is very private. Very, very private.
Vigogo fulani. Na I understand by the way. Mimi nikupongeze bwana Sishkiki na nimefurahi kuwa na wewe.
No comment. Nashukuru. Ni Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mwenyezi Mungu anabariki.
Kabisa, ni Mungu.
Sio kwamba kuna nguvu za wanaume, maanake ndio hivyo namna kuwa
Hapana, of course ni Mungu. Hata Mungu kuniletea mtu ambaye ameweza kunipenda na kunitunuku kiasi hicho ni Mungu. Ni Mungu. God, Mungu.
Tunavyokuwa tunafanyaga interviews na watu kama nyinyi ambao Mungu amewabariki kuwa na mali, kuwa na muonekano mzuri. Kuna watu mara nyingi wana comment pale chini wa dada. Hivi jamani, hao wenzetu wanapata wapi wanaume wanaoonga madiscover kama hayo, magari ya mamilioni?
Kwa Mungu. Tunapata wanaume kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mungu mimi ndo ananipa wanaume wangu wote niliwahi kuwa date.
Okay. Ambao wana fedha.
Wana fedha ni Mungu. Mimi sionekani club.
Okay.
Mimi sijawahi hutawahi kuniona huko My Elements. Mimi hutawahi kuniona huko maviwanjani nikihangaika. Wanakuja wenyewe kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Wow. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Kwa ni Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa, hapa katikati pia napo kumekuwa kuna ndoa ndoa nyingi. Dada yetu Hamisa kaolewa na Aziz Ki na wengine wengine wengi wameolewa. Nadhani utakuwa umekutana nayo.
Hongera yake.
Do you wish kuwa kwenye ndoa maybe?
Kwa kweli sitamani kuwa kwenye ndoa wala sijai kufikiria, lakini Mwenyezi Mungu akipanga pengine one day yes.
Hey. Kwa nini utamani kuwa kwenye ndoa?
Mi sio mtu ambaye naona kama ndoa ni mafanikio. Mimi niko very target oriented. Kwa hiyo naangalia sana maendeleo, kitu ambacho kitaniboresha. Sidhani kama ndoa inaweza kaboresha mtu. Mahusiano yanaweza kaboresha mtu, lakini ndoa haiwezi kuboresha mtu. Mimi sidhani kama ndoa inaweza ikaboresha mtu.
Mahusiano yanaweza kuboresha mtu, ndoa haiwezi kuboresha mtu.
Ndoa na, mimi na mahusiano yanaweza yakakusaidia uende mbele.
How?
Mtu akakusaidia, akakupiga teke uende mbele, lakini sio lazima ufunge naye ndoa ili yeye akusaidie akuboreshe. So kwangu mimi ndoa is kind of unnecessary kwangu mimi, lakini Mwenyezi Mungu akipanga maybe.
Lakini pia ukiwa kwenye ndoa, huyo mtu ambaye umeoana naye si anaweza pia kukusupport, kukupush ufike mbele?
Sasa mimi kwa jinsi nilivyotathmini, ukiwa kwenye ndoa, yani huyo mtu ambaye alikuwa anakusaidia anaweza akakurudisha nyuma. Ndio, yani ni kama shetani anatokeaga
Kwenye ndoa
kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona mafanikio ya ndoa wala umuhimu wa ndoa.
ya ndoa wa ndoa.
Yes.
Kwa maisha yako yote Sishkiki, wewe utakuwa tu kwenye mahusiano. Masuala ya ndoa
Na niliokuwa nao kwenye
ule, asante hiyo. Ulikuwa unasema?
Uliyekuwa uliniambia by the way before tunaanza interview kwamba kidogo Kiswahili kinakusumbua.
Yeah.
Uliyekuwa naye kwenye Kiswahili.
Kiswahili kigumu. Yaani wanaume zangu wote ambao nimewahi kuwa nao, they're okay with just having a relationship. Kwa hiyo sio ndoa.
Not marriage.
Yeah.
Bwana, mimi Sishikiki na kushukuru sana kwa muda wako. Tumalize sasa. Nimefurahi, nimeenjoy. Imekuwa kama blessing kuwa na wewe. Na unajua the way ambavyo nimekutafuta, nimebembeleza mimi jamani.
Sana. Finally.
Mpaka finally nimekupata. Japokuwa kidogo umetunyima kuhusiana na muonekano, lakini all good, tumeweza kupata kitu na tumejifunza pia, imekuwa inspiration kubwa sana. Sisi tunakuacha, kila mtu ana uhuru wa kuishi maisha yake. Kwa sababu mimi nimeona watu wengi sana wanakuwa taxi Sishikiki, lakini mimi naamini
By the way, mbona naona sasa hivi nasifiwa sana?
sasa hivi
Au hujasikia sikia?
sijaona, sijafuatilia kwenye page yako au kwenye YouTube.
Hujafuatilia? Ah, uone. Ah, Mchaga, Mchaga.
Labda sija subscribe ujue. Labda nikitoka hapa nika subscribe.
Sio YouTube.
Kwenye page Instagram nani?
Instagram. Mbona sasa hivi wananisifia sana?
DM.
Ah. Wananisifia sana mbona kwenye comments?
Okay. Like wanasemaje?
Mbona nimependeza. Au unaonaga tu vile vibaya.
Sema unajua wewe henka, unajua henga, wewe ni henga ile ya kuwekea nguo, yani nguo hazikukatai. Sinaona the way ambavyo you drip, muonekano wa the face.
Ah, sio nguo. Sio nguo. Muonekano mbona wanasifia sana?
Kweli?
Mchaga bwana.
Basi mimi nikupongeze bwana, kama sasa hivi wameelewa. Hivi vitu vinakuwaga tu ni pressure ya mwanzo mwanzo, lakini watu wana
Au mmenizoea sasa hivi? Eti.
sasa hivi tushazoea tunakuona Sishikiki ni Minaji huyu hapa, yani it's okay. Pengine labda which surgery inafuata? Labda kwenye mwili wako kuna sehemu yoyote unaona okay, sasa I have to boost this area.
Labda tu niseme kitu. Surgery sio kitu kibaya. Sijawahi kukiona kama ni kitu kibaya na sidhani kama ni kitu kibaya. Watanzania wengi wanapenda hawana uelewa. Watanzania wengi wanadhani kwamba surgery ni kitu kibaya sababu kwanza Watanzania wengi hawajasoma na hawako exposed. Surgery ni kitu cha kawaida sana nchi zingine. Kwa hiyo kumuuliza mtu sijui surgery gani unategemea kufanya au nini, mimi palipo uwezo, palipo mapendekezo ya Mwenyezi Mungu na ruhusa, nitabadilisha hata moyo, niweke moyo wa dhahabu.
Wow.
Nitafanya hata surgery ya moyo, niweke wa dhahabu.
Uweke moyo wako wa dhahabu ambao utakuwa ni moyo wa aina gani huo? Moyo wa dhahabu utakuwa na sifa zipi tofauti na ule moyo wa damu na nyama ambao Mungu amekupa?
Hiyo mwachie Sishikiki.
Nimwachie Sishikiki.
Mtayaona kwake.
Bana, mimi nashukuru sana. Okay, bwana, tulikuwa na Sishikiki. Imekuwa ni good moment kuwa na wewe. Alafu naona kama umeongeza tattoo. Ni nani Mbeya jamani?
Wapi? Hii.
Hii hapo.
Ah, hii ilikuwepo. My second tattoo actually, yeah.
Ilikuwepo. Ni nini hiyo?
And
And why and?
more and more and more, na zaidi na zaidi na mafanikio na zaidi, hakuna kuacha.
Zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Hakuna kusitisha mafanikio.
Hakuna kusitisha mafanikio kwa namna yoyote.
More and more.
Mafanikio yatapatikana tena na tena na tena.
Tena na tena na tena.